And President William Ruto has intensified his criticism of the opposition, accusing its leaders of being sponsored puppets without a clear agenda for Kenyans. Speaking during his tour of Narok County, President Ruto challenged the opposition to present alternative plans instead of criticizing his administration's programs, including the Social Health Authority SHA and the Affordable Housing Program. Vincent Kerosi has more.
Tuesday morning in Narok County.
Narok oye!
President William Ruto continued his tour of the Maa region, commissioning development projects including roads and markets.
Mimi nimekuja hapa tena kwa sababu nyinyi watu wa Narok North muliniuliza ya kwamba nyinyi munataka hii barabara yenu ya Enengetia kuja hapa Olokurto, kupanda hapa kwenda Olposimoru, iende iungane mpaka ifike kule Nakuru. Sasa sikizeni my friends, nilienda nikawatafutia pesa shilingi bilioni 3. Contractor ndio huyu, barabara kilomita 59 sisi tunawatengenezea.
Ruto renewed his criticism of the opposition, accusing its leaders of being hired to oppose his government without offering alternative solutions to the challenges facing Kenyans.
Mimi nawaambia wale majamaa wengine, wacheni kutubeba ufala bwana. Ati mnatuambia ya kwamba turudi NHIF ya watu milioni 8, tuwache SHA ya watu milioni 32. Kwani nyinyi mnatupima akili namna gani? Ati mnatuambia turudi NHIF ile ulikuwa unangojea miezi 3 kabla hujapata matibabu. Hii ya SHA ukienda siku hiyo hiyo, ukijisajili siku hiyo hiyo, tayari inakupatia nafasi ya kutibiwa siku hiyo hiyo.
Speaking in Narok North, where he commissioned the construction of the Ewaso Ng'iro Road and Ololunga Market, Ruto expressed confidence in his chances of winning the 2027 presidential election.
Mnajua hapa Narok tulikuwa tunashindana na Raila Odinga, si namna hiyo? Kura nusu alikuwa anachukua, kura nusu nilikuwa nachukua, si namna hiyo? Lakini hii 2027, nyinyi mko na habari ya kwamba tumeunganisha ODM na UDA na sasa ni broad based. Sasa kura ya Narok itakuwaje? Itakuwa 100 kwa 100? Hebu nione wale wanasema itakuwa 100 kwa 100. Hii kura ya Narok tunaunganisha iwe moja.
The president also announced plans to reduce the price of fertilizer to 2,000 shillings and cut seed prices by half from next month as part of efforts to boost food production.
Kwa sababu nyinyi pia ni wakulima na tulipata matatizo kidogo na makilimo yetu kwa sababu ya mambo ya mvua sehemu zingine. Ile mbolea mlinunua 2,500 mwaka huu, kuanzia mwezi ujao nimepunguza tena ikuje 2,000 peke yake. Munasema tuendelee ama tuendelee? Pia nimesema ile mbegu ya kuzalisha mahindi, kwa sababu ndio chakula ya muhimu Kenya. Mbegu kwa mwaka huu na mwaka ujao tutapunguza by 50%, bei yake ishuke chini.
Ruto said the Ewaso Ng'iro Road would open up the productive region by improving the movement of agricultural produce, including vegetables, maize, wheat, and dairy products to markets. The government expects the improved road network to boost trade, agriculture, and business along the corridor.
Tayari maendeleo.
Vincent Kerosi, Hope TV.